Holy of Holies, I enter through the blood of the Lamb. I enter to worship you only.
Ukisoma Wakorintho wa kwanza 6:9 anasema hao hamjui kuwa wadhalimu hawataurithi ufalme wa Mungu? Msidanganyike, waasherati hawatarithi ufalme wa Mungu, wala waabudu sanamu, wala wazinzi, wala wafiraji, wala walawiti, hawa hawawezi kurithi wa milele. Wagalatia 5:19, basi matendo ya mwili ni haya. Matendo ya mwili ni dhahiri, ndiyo haya: uasherati, uchafu, fisadi, ibada ya sanamu, uchawi na kadhalika. Kama nilivyokwisha kuambia kwamba watu watendao mambo ya jinsi hiyo hawataurithi ufalme wa Mungu. Na Ufunuo 21:8 anasema bali waoga na wasioamini na wachukizao na wauaji na wazinzi na wachawi na waabudu sanamu na waongo wote sehemu yao ni katika ziwa lile liwakalo moto wa kiberiti. Hii ndiyo mauti ya pili. Mpendwa, dhambi ya uzinzi na uasherati imetajwa kwenye Biblia sana, madhara yake katika kiroho. Madhara mengine namba ngapi hiyo? Madhara ya nne ni mlango mkubwa sana wa watu kwenda jehanamu. Uzinzi na uasherati ndiyo dhambi inaongoza kuwapeleka watu jehanamu. Yaani ngoja niwaambie dunia ilivyokaa, kila kitu kimekaa kizinzizinzi tu, uasherati uasherati tu. Ukienda kwenye mitandao unakushanga watu wako uchi, watu wanavaa vinguo vimekaa vya ajabu ajabu. Ukifunua, mimi wakati mwingine nataka niangalie hata mahubiri pale, naingia kwenye peji yangu ya Facebook, nataka turushe nguo tu pap, anakuja mrembo chwa, udelete pale, anakuja mwingine chwa, unamtoa, anakuja mwingine chwa, yani ushawishi tu. Yaani ili upate tamaa tu. Asilimia kubwa ya matangazo, advertisement, asilimia kubwa ya matangazo kwenye mitandao ya kijamii ni uasherati na uzinzi. Asilimia kubwa. Mavazi mengi yanayoongoza, nenda huko kwenye maduka, yanayoongoza mavazi mengi ni ya uasherati na uzinzi, ya kuvuta watu kwenye tamaa ya uasherati na uzinzi. Tukiwa Dar es Salaam, tukiwa na mama mchungaji, kwa tukasema mmoja tutoke tutembee tembee. Tukawa tumetoka tukaenda Kariakoo. Nakwambia unakuta nguo za wakina mama, masponchi, yani masponchi ya kuvaa ili maumbo yaonekane, ili likaa hivi, ili likaa hivi, masponchi yakaa hivi. Yote yani unashangaa yako barabarani wanaume wanashika hivi. Yani kitu cha kwanza unakiona, yani wanaume wanatembea, wanafanya hivi, yani ndio wanatembeza hizi. Wako kwenye ma street kule wanatembeza. Unashangaa vitu gani hivi? Unashangaa vitu gani hivi? Yaani masponchi kutoka China wametengeneza maumbo mbalimbali. Kwa hiyo unaweza ukatembea barabarani unafikiri mtu ana maumbo, kumbe ni nini? Ni sponge kavaa ligunia. Advertisement. Watu wanavutiwa kwenye uzinzi na uasherati asilimia kubwa. Watu wanavaa uchi. Sasa mimi niliokoka nashangaa, lakini ambao hawajaokoka wanaona kawaida. Inatakiwa ufikie mahali uliokoka ushangae watu wakifanya dhambi. Mambo mengine hata mnaona sio vimetokea hivi, ni matokeo ya muda mrefu ya dhambi mbalimbali zimefanyika. Kwa mlango mkubwa wa kupeleka watu jehanamu ni uzinzi na uasherati. Yaani watu sasa hivi kufanya uzinzi na uasherati wanaona kawaida. Ni kawaida tu. Unashangaa nini? Na huo kawaida watu wanataka waulete kanisani. Tuone ni kawaida watu kuzini. Na mtu kwa anashughulika na kesi moja, anasema mimi niko tayari mnitenge. Yaani unatupangia sisi kwamba uzini tukutenge. Kwa tufanye hiyo biashara hapa. Vijana wazini tuwatenge, waje waendelee na wazini. Yaani tufanye hivyo. Sasa hakuna ndoa, hakuna harusi manake. Watu wazini tuwatenge. Yaani mtu anajipangia kwamba nitazini, alafu kisha zini, Mchungaji Lubuva atanitenga, alafu baada ya siku kadhaa nikitengwa nitafunguliwa, nitaendelea kama kawaida. Yaani mtu anafikia mahali wanaona uzinzi na uasherati ni kitu cha kawaida. Yaani kawaida ya dunia kule iletwe ndani ya kanisa iwe kawaida. Ikifikia hapo ni bora nitoke kwenye uchungaji. Mimi niko vizuri sana. Nitafanya biashara, nitafanya nini? Kama basi nitakuwa ninachunga watu ambao tumeamua sasa tuwe wazinzi, tuwe washerati, dhambi zifanyike, yani tuwe wa kawaida tu. Bora nitoke huko. Anakuwaje mchungaji wa namna hiyo? Hatuwezi tukaruhusu kawaida ya uzinzi na uasherati wa kule duniani uje pia na huko kanisani tuufanye. Na makanisa mengi yameruhusu. Fika watu mahali hawawezi kukemea, hawawezi kuzungumza, kisa washirika wataondoka. Hata hapo wameondoka wengi. Na wengi wamesema, mchungaji, sisi tumeamua kuondoka kwa sababu wewe ni mkali sana, unatenga watu, unafanya nini, pote pote.